Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amemshutumu Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu kwa kuendelea kupigana na uhalisia wa hali ngumu ya kibinadamu inayowakabili raia katika ukanda wa Gaza. Anthony Albanese amesema wakati huu ni wakati ambapo Netanyahu anafanya jinai za ulimwengu. Albanese amesema hayo katikati mwa ongezeko la shinikizo la kimataifa la kuitaka Israel kumaliza vita huko katika ukanda wa Gaza dhidi ya wapiganaji wa Hamas. Hata hivyo, amezungumzia juu ya janga la kibinadamu linalougutua ulimwengu na kuyasukuma mataifa kadhaa makubwa kutangaza nia ya kuitambua Palestina kama taifa huru. Moja kati ya jambo anapaswa kulifahamu Netanyahu ni juu ya kwa nini ulimwengu unataka kuitambua Palestina kama taifa huru. Amekuwa mtu wa kuonea watu wengine, Waziri Mkuu Albanese anasema. Anasema Netanyahu anakataa ukweli kuhusu hali ya kibinadamu Gaza, siku moja baada ya kutangaza kuwa Australia italitambua taifa la Palestina kwa mara ya kwanza. Hatua hiyo inayotarajiwa kutangazwa rasmi mwezi ujao kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa imeongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Israel baada ya hatua kama hiyo kuchukuliwa na Ufaransa, Uingereza pamoja na Kanada. Vurugu zimeendelea tangu mwaka 2023, tangu tarehe 7 Oktoba, na mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea kufanya yale yale, kulikalia jiji la Gaza. Tayari inaikalia sehemu kubwa katika Gaza, inasaidia ongezeko la makazi ya walowezi katika ukingo wa Magharibi, inajihusisha na vurugu za walowezi zinazoungwa mkono na mamlaka ya Israel katika ukingo wa Magharibi. Tunaona mambo yale yale yakirudiwa. Tunachohitaji kufanya ni kufanya jambo tofauti. Jumuiya ya kimataifa inasema kwamba tunataka amani na usalama kwa Waisrael na Wapalestina wote, anasema Albanese. Huku hayo yakijiri, Wizara ya Afya ya Gaza inasema watu wasiopungua 55 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, wakiwemo zaidi ya 15 waliokuwa wakisubiri msaada katika kivuko cha Zikim na wengine 12 waliokuwa wakijaribu kufika kwenye maeneo ya ugawaji wa misaada. Mashirika ya misaada yanasema mauaji ya watu wanaotafuta msaada yamegeuka kuwa matukio ya kila siku na yanaonekana sasa ni jambo la kawaida. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameunga mkono uamuzi wa kansela Friedrich Merz wa kusitisha kwa sehemu mauzo ya silaha kwa Israel, akisema inalenga kutoa ishara ya kisiasa baada ya Israel kuidhinisha hatua ya kukamata mji wa Gaza. Wimbi la ukosoaji la Israel limezidi kuongezeka baada ya shambulio lililoua timu ya waandishi wa habari wa shirika la habari la Al Jazeera mjini Gaza, akiwemo mwandishi mashuhuri Anas Al-Sharif na wenzake wanne. Mauaji hayo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Israel inadai Sharif alikuwa mwanamgambo wa Hamas, lakini Al Jazeera imepinga vikali madai hayo ikisema lilikuwa ni jaribio la kukandamiza sauti za waandishi wa habari, huku Israel ikikosa ushahidi juu ya nini ama ilikuwaje hadi akawa moja kati ya wanamgambo wa Kipalestina Hamas. Mashirika ya kimataifa kutetea uhuru wa vyombo vya habari yamesema mauaji hayo yanakiuka sheria za kimataifa, huku shirika la waandishi wasiokuwa na mipaka RFS likiripoti karibu waandishi 200 wameuawa tangu Oktoba mwaka 2023. Karibu hatua nyingine, nyota wa muziki wa pop Madonna amemuhimiza kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo kutembelea ukanda wa Gaza, akisema yeye pekee ndiye hatazuiwa kuingia na kutoa wito kwa milango ya misaada kufunguliwa ili kuwaokoa watoto wanaokumbwa na njaa. Akiadhimisha siku yake ya kuzaliwa ya miaka 25 ya mwanawe, Madonna ameahidi kuchangia mashirika ya misaada, wakati ambapo takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa utapia mlo mkali kwa watoto wa Gaza umefika kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein.